Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Afrika. Tusema angalau tungeweza kuangalia record yake iko namna gani katika mechi ambazo amecheza katika ligi na hata pengine kimataifa na zote kwa ujumla.
Na kwanza nianzie kwenye speech yake kule.
Yeah.
Kuna kitu kuna mdau mmoja wa michezo tunamjua Ibrahim Mohamed, ni wakala, sina leseni kwa sasa.
No. Ndio.
Amenipenyezea kitu kizuri hapa. Kuna kitu kimoja alikuwa anaongea Mkai hapa kuhusu sisi kuongea ukweli kama Watanzania, wadau wa michezo na nini. Huwa tuna tabia moja ya kupenda sana kuwalemba wachezaji wetu ambao kama tuambii ukweli unajua tunawalemba lemba.
Na kuficha ficha ukweli. Saa nyingine sio wachezaji tu, hata viongozi kuna wengine wanashindwa kuambia ukweli.
Yeah. Na tunakuwa hatuwasaidii, lakini kuna kitu amekiongea cha ukweli Pablo na tumekichukulia poa tu, lakini angeongea mtu mwingine ambaye tunamjua ni Mswahili mwenzetu ingekuwa ingetafsiriwa vingine. Kaniambia hapa, yani Pablo kazungumza vile, wengi tukisema tunaambiwa watu wapi thamani wachezaji wetu. Wale wachezaji wa ASEC ni in recent years wataenda Ulaya. Ila hajasema in recent years Simba wachezaji wake watakuwa wapi. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo tofauti kwamba ukiwaangalia wale ASEC baada ya muda fulani unaweza ukaona bisa stage yao wanatoka hapa wataenda pale watafika kule.
Yes. Unawaona kabisa.
Je, wachezaji wao wa Simba tunawaona watakuwa miaka mitatu mbele watakuwa wapi? Unamuona Kibu Denis miaka mitatu mbele atakuwa wapi? Au atakuwa Bongo hapa hapa, atatoka tena huko atarudi Mbeya City, atarudi wapi? Umeona hiyo variation.
Ana hoja nzuri sana. Haya, tukiachana na hayo sasa, Nasri kuna kitu amezungumza hapa, ndio kundi la wachezaji ulilokuwa nalo. Unafanyaje sasa ili kufanikisha lile lengo ambalo umejiwekea? Ndio kundi ulilokuwa nalo.
Yaani hapo kinachotokea ni kutumia resources ulizonazo.
Yes.
Yaani na resources unazozitumia maana yake zitakufikisha pale ambapo resources nguvu yake inapoishia. Nikikupa budget ya milioni 20 kujenga gorofa, unaweza ukaishia kwenye msingi tu na budget yako ikawa imeishia hapo. Au ukaishia tu labda kununua nondo, hata usianze ujenzi. Kwa hiyo ina depend wewe resources zako zinaishia wapi. Kwa hiyo sasa ndo narudi kule kule tena. Kuanzia investment, kocha anachokitaka na vitu vingine vingi, kambi.
Kwa sababu kwa maana hiyo inamaanisha kwamba mchezaji mmoja mmoja wa ASEC pengine ni bora zaidi ya hawa waliopo Simba. Yaani mimi najaribu kuweka picha zaidi.
Inawezekana ubora ukawa sawa.
Ibrahim kuna kitu amekieleza na namuelewa vizuri sana kwamba mwalimu ameona kabisa hawa wachezaji wa ASEC baada ya muda mfupi watakuwa Europe huko, na hajazungumzia pengine wachezaji wake baada ya muda mfupi watakuwa wapi, lakini ukitazama mchezaji mmoja mmoja wa ASEC na waliopo Simba, uzani uko vipi? Kwa sababu wakati mwingine lazima tuitazame sasa, tusitazame hii ya baadaye zaidi.
Ukiangalia kwa wachezaji inawezekana uzani ukawa sawa.
Ndio.
Lakini anachokiongea Ibra na watu wengine ni kwamba katika uzani sawa kuna mwendelezo wa huo uzani kuelekea mbele au utabakia sawa, na katika ule sawa kuna mmoja atashuka na mwingine atapanda.
Ndio.
Siko unanielewa?
Mimi yani baada ya kuona tu kikosi cha Simba nilijua Simba wanakwenda kupishana na ASEC Mimosas. Nikaposti nikasema naiona Simba inapoteza game. Sijui kama tunaelewana. Watu wangeweza labda ku criticize kwamba inakuwaje, lakini mwalimu, kuna jinsi ambavyo unatakiwa kuwa the best katika michezo ambayo ni muhimu. Tulimwona Gomez game ya kwanza ya kimataifa alikwenda kucheza na AS Vita ugenini. Ile game hakutaka kupishana na AS Vita, aliwaheshimu Vita, alikaa nyuma akawa anapiga counter attack. Wakachanganyikiwa AS Vita akapata goli, akapata ushindi. Tuliona game na Al Ahly Cairo, pamoja na kwamba alipoteza goli 1-0 ugenini, lakini Simba walikuwa best katika huo mchezo.
Yeah, superb sana.
Tuliona game za nyumbani, tuliona game za ugenini, wacheza na El Merreikh ya Sudani, alikwenda akapata sare bila bila. Alikaa nyuma akawaheshimu, wameshambulia akina Darren Matox, akina Tony Ejo Mariegwe, wote walikuwa ni threat, lakini hawakuweza kupata goli. Lakini mwalimu kwa jinsi ambavyo amenionyesha katika game za ugenini, kocha Pablo bado nina wasiwasi. Bado na wasiwasi kabisa.
Na kwa
Nasri, ngoja ongezee Nasri hapo.
Simba wamepata alama moja dhidi ya Gendarmerie ugenini. Simba wamepoteza kwa magoli 3 dhidi ya ASEC Mimosas, na ndo mpira wa Kiafrika ulivyo. Huwezi ukaidiscuss timu na ukasema ni mbaya kisa imepoteza mchezo fulani, tena ugenini, tena mpira wa Kiafrika. Berkane sawa ni wazuri, Wamepoteza hapa dhidi ya Simba, wamepoteza dhidi ya ASEC. Tunakaa hapa tunawasifia ASEC kwamba wachezaji wao wataenda Ulaya baadaye. Lakini tukitaka kuwahukumu kwa misingi ambayo tunawahukumia pia Simba, tutahukumu na wao si wamepoteza hapa dhidi ya Simba tena kwa magoli 3. Si wamepoteza dhidi ya Gendarmerie, tena Gendarmerie ambayo ushindi pekee ambao wameupata wakiwa kwao nyumbani ni walofunga dhidi ya ASEC ambayo tunasema wachezaji wao wataenda Ulaya. Hawakuweza kuwafunga Simba ambao tunajaribu kuibeza, hawajaweza kuifunga Berkane pia. Lakini ASEC wamewafunga hapo wakiwa nyumbani. Kwa hiyo ikitaka kuhukumu kwa njia yoyote utahukumu, lakini mpira wa Kiafrika kupoteza nyumbani unaweza ukampanga mchezaji yoyote na baadaye ukapoteza. Anapoteza Ahli, anapoteza Melody, anapoteza Kaizer, amekuja hapa nyumbani. Hiyo ni mambo ya kawaida tu kwa mpira wa Afrika.
Okay, Mkongo anataka kusemaje hapo?
Yani mmemuelewa vizuri Pablo alivyosema wachezaji wa ASEC wataenda Ulaya. Nadhani sijaangalia umri wao, lakini ASEC as much as we know ni Ajax ya Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana amesema hivyo kwa sababu ameangalia age factor ya wale vijana.
Hapo Mkongo nikusaidia kidogo. Otora yao beki wao wa kulia na miaka 26.
26.
Sulemana Koribali beki wao namba 4 na miaka 21.
21.
Ibrahim Koribali beki wao namba 5 na miaka 26.
26.
Karim Konate miaka 17.
Kanoti 17. Kwa hiyo inawezekana ukiangalia
27.
Nani Azizi?
kwa age, labda kuna vijana ambao wameona kwa maana ya age ndio amezungumzia hilo, kwa sababu miaka mingi ASEC imekuwa ikiandaa wachezaji kwenda kucheza Europe.
27.
Yeah.
Na walikuwa zamani wakati wakina Kolo wanatoka wote walikuwa wanakwenda, kwa mfano timu nzima inaenda Ubelgiji inacheza kule, wanaingizwa Beveren, club mbalimbali za kule. Labda akazungumzia kwa muktadha huo, si sana suala la performance kwamba wanaandaliwa kucheza Europe. Na why wachezaji wengi wa Simba labda amesema hivyo, Simba kama zilivyo timu za kwetu huku, sana sana Simba, Yanga, wapi wapi wapi, huwezi ukampata kijana hatari ana miaka 19 wa Kiafrika ametoka Ghana, Mali au wapi au wapi. Ni ngumu sana kwa sababu wao dream zao ni kwenda kule. Sisi tunapata wachezaji wengi sana, kwanza ni rejects. Sasa hivi tunaona tuna wachezaji wengi wanakuja kumalizia wakina Ucho na wengineo. Kumpata mchezaji hodari ana miaka 20, labda Simba wamejaribu kwa Banda, walijaribu kwa Miquissone, lakini kumpata mchezaji haswa talent haswa ya uhakika, isi dream kwenda Ulaya ika dream, isi dream kwenda South, kwenda Morocco ika dream kuja Tanzania. Kwa sababu future yake yote anaijua kabisa kwamba kwa maana ya pesa, kucheza timu kubwa, viwanja vizuri, sio Tanzania. Kwa hiyo mara nyingi ametoa mfano, sisi tuna wachezaji ambao wanakuja kumalizia na hatuwezi sisi kupambana kwenye soko la mchezaji mwenye miaka 21 very talented in South Africa, asiende Kaizer, asiende Orlando, asiende Mamelodi, aje Simba au Yanga. Kwa kuna wakati waga tunadanganyana sana kuhusu hizo factors, na ndio maana sisi kupata na nini ngumu. Labda kuna nafasi fulani watu wanahitaji kama hivyo wamchukua Chama hivyo baada ya kung'aa kwenye michuano ya kimataifa, lakini.